Leo vijana wengi wameharibika. Leo mabinti wengi wameharibika. Leo wababa wengi wameharibika. Leo wamama wengi wameharibika. Na niseme wazi kwamba siku tulizo nazo watu wengi au wanadamu wameharibika kwa sababu wameamua kufuata njia zao. Hawa wote wa baba, wa mama, mabinti, vijana, hata na wazee wameanguka wote katika mitego ya mwovu shetani. Pendwa, wameanguka katika mtego au mitego ya mwovu shetani. Hata we mwenyewe hapo ulipo, inawezekana ulishakwisha kuanguka katika mtego huu wa mwovu shetani. Maana ni mtego ambao umewanasa watu wengi, ni mtego ambao kwa asilimia kubwa wanadamu wengi hawautambui. Maana ni kitu ambacho kila mwanadamu anapolala, anapoamka, akitembea, akifanya mambo mengine na shughuli zingine, anakuwa anawaza kuhusu mtego huu wa mwovu shetani. Mtego wa mwovu shetani, mpendwa, na anajua kama wewe, kama hauko kiroho zaidi, hautaweza kuelewa kwa nini ujumbe huu umekufikia siku ya leo. Lakini mpendwa, napenda nikwambie wazi kwamba shetani katika swala hili, katika njia hii ambayo imekuwa ni tamaa ya watu wengi, watu wengi, wawe ni watumishi makanisani, wawe ni viongozi wa dini, wawe ni wahubiri wa kila aina, mpendwa, utaona hawa wote hawa wameharibika, maana wote wamejikuta katika mtego huu wa mwovu shetani, mtego wa mwovu shetani. Na wewe mpendwa, kwa kuwa umepokea ujumbe wa leo, ni vema uweze kujinasua, utoke kwenye mtego huu wa mwovu shetani na ufanye lililo bora na jema zaidi. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji, popote pale ulipo, ninachukua nafasi hii kukukaribisha katika siku ya leo unapoungana nasi kupokea maneno ya Mungu. Pendwa, kumbuka tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu, na habari hii njema ya ufalme wa Mungu inakufikia moja kwa moja kutoka hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu, na ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote. Iweni watakatifu na iweni nuru, wapendwa. Tuendelee kuishi ndani ya Yesu Kristo, tuendelee kukaa ndani ya Yesu Kristo, tuache udini mpendwa, tuache tamaa ya mambo ya kidunia, mambo ya kimwili, asijui kuvaa, kuonekana vizuri, kuvaa wigi la mchina na kubandika kope za shetani, ana makucha ya shetani, watu mnaonekana kama mapepo na majini. Mpendwa, sisi aliyetuumba alisema, behold you are beautiful and behold you are handsome. Acha kupaka hizo rangi za ujinga ujinga, mpendwa. Aliyekuumba nasema, oh, wewe mpendwa, wewe kwamba umekamilika na umependeza, wewe ni mzuri, na alisema umekamilika, hauna upungufu wowote, japo wanadamu wanakutazama wanasema wanayoyasema, waache waseme. Hawezi kufunga midomo ya wanadamu, maana wanaongea kweli kweli kweli. Kwa hiyo mpendwa, kama wewe haujaweza kuwa mmoja wa familia, tunakukaribisha ili kwamba uweze kufanya hivyo.
Tuongozane katika safari hii ya kwenda mbinguni. Pendwa, dunia ya leo imejaa mahubiri mengi ya kupotosha, manabii wengi wa uongo na watumishi wengi wa mishahara, wale ambao wanatumikia Mungu wao ambaye ni tumbo. Mpendwa, ambao wanakuja kuwapotosha ninyi, watu ambao mpendwa wamejikuta wameanguka bila hata ya wao kujua, japo wanataja jina la Yesu Kristo, japo wanasema Yesu Yesu. Pendwa, sio wote ambao wanamtukuza Yesu Kristo katika utumishi wao. Na sasa katika siku ya leo nimekuletea ujumbe, habari njema za ufalme wa Mungu, na ujumbe unakwambia au unasema shina moja la mabaya ya kila namna, shina moja ambalo ndicho chanzo cha mabaya ya kila aina katika maisha ya mwanadamu. Na hapa ndipo wengi wameharibika, na hapa ndipo maisha ya wengi yameharibika, na wala hawajui kwamba wanaharibikiwa. Maana katika ulimwengu wa leo ndo watu wanaona kwamba this is the best way, kwamba hii ndiyo njia bora ya kufanikiwa. Maana siku ya leo pendwa, mtu analala anawaza mafanikio, mtu anaenda kulala yeye badala ya kuomba anasema Mungu niinue niwe tajiri na mimi. Kwa hiyo neno tajiri umekuwa ni mtego ambao mwovu shetani anautumia kuwanasa wengi sana, wawe ni watumishi, hawa watumishi wenu, hawa wachungaji wenu, maaskofu zenu, manabii zenu wa uongo hawa, na mitume ambao wamejituma wenyewe. Yesu hajawatuma hao, wamejituma wenyewe, na ndio maana ni wazinzi, ndio maana matendo yao yananuka. Hawa manabii wa kipepo kipepo hawa wanaowauzia maji ya upako mashetani hawa, hawa manabii na mitume wanaowanywesha mafuta hawa ni mapepo na mashetani. Mashetani mpendwa, acheni ushirikina, acheni kuwafuata hawa. Wote wanakuja na mbinu za kufanikiwa, wanataka wawe matajiri. Ndio maana watawaambia mufunge na mufe, eti Yesu anarudi. Wajinga hawa, mapepo na mashetani. Ama kanisa yao itakiwa yachomwe moto na serikali isiwaruhusu kuendesha ibada hawa, maana hizo ni ibada za kishetani. Lakini sasa tatizo mpendwa ni kwamba serikali zenu zinawaambia kwamba serikali na dini haviendani, na ndio maana shetani akasema nimepata nafasi kweli, na ndio maana anawavuruga, anawachanganya, na amechanganyikiwa kweli. Yaani mtu hajui kwamba sehemu alipo sio sahihi. Wewe tazama kanisa lako, tangia uanze kwenda kanisani hakuna anayewaambia mtubu dhambi, na ninyi ndo wazinzi na waasherati wakubwa, ninyi ndo washirikina, wachawi. Wewe ndo ulimroga mtoto wa jirani yako, lakini leo unaenda unaingia kwenye hayo ama kanisa yenu, unakodoa macho kama shetani. Tumekuja kumwabudu Mungu. Mungu gani wewe? Kwa hiyo wapendwa, acheni kufuata watu wa namna hii. Acheni kuweka imani zenu ndani ya wanadamu. Na mimi siku ya leo sikwambii kwamba wewe uwe mfuasi wangu eti uweke imani yako ndani yangu. Hapana mpendwa, na mimi mwenyewe sio kitu. Aliye kila kitu ni Yesu pekee. Na ndio maana akasema tuwahubirie, tuwafanye ninyi kuwa wafuasi wake. Lakini wewe umekuwa mfuasi wa mchungaji wako, wewe umekuwa mfuasi wa nabii wako, nabii yako au mitume wenu waliojituma hao, eti mnafuata wao.
Sasa mpendwa, hawa watu wanajichumia na pesa wao wawe matajiri katika dunia ya leo, katika dunia ya sasa. Watu wamekaa Economic Forum, wamekaa pale wanaongelea, wanazungumza maswala ya kuwa tajiri, ya kutoboa katika maisha. Kwa hiyo kila mtu na wengine injili zao ni za, utaona kwamba ni injili za utajiri, wanaziita hizo prosperity gospel, ambazo zilianzia Marekani, zimetapakaa mpaka Afrika, iwe Afrika Mashariki, iwe Afrika Magharibi, kila sehemu ya dunia, mpaka Ulaya huko, Asia na Australia huko, sehemu zote injili za mafanikio, kupanda na kuvuna. Na ndio maana walokole wale wakiomba, he Mungu niinue, nifanye niwe tajiri, na mimi walionicheka waone kwamba we Mungu nabariki, unatoa mali na pesa wewe. Acheni ujinga huu wapendwa. Halafu na shida ilipo, mnakutana na hata matapeli wahubiri ambao wanakuwa wanawaambia kwamba mtoe mlicho nacho. Yani wanakwambia leta kila kitu, baki na dhambi zako. Sasa hawa ni kama ni zaidi ya matapeli, yani ni wabaya hata kuliko shetani. Maana shetani anakwambia utende dhambi na wewe unajua huyu naweza kumkwepa, lakini hawa watumishi wa namna hii wanaokuambia tu, wanaokuhubiria kutoa tu, kutoa. Angalia dunia yote, dunia nzima ni watu wote wamenaswa, watumishi wengi wamenaswa kwenye mtego huu. Mtego huu mpendwa, wanaongelea utajiri. Na ndio maana mpendwa, ujumbe huu unakwambia shina moja la mabaya ya kila aina au ya kila namna. Na kama nilivyokuambia mpendwa, hili ndilo shina moja. Hapa ukisoma maandiko matakatifu mpendwa, katika Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 kianzia mstari wa 10 hapa, wa 9. Timotheo wa kwanza 6, ukianza mstari wa 9 hapa. Nitasoma maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: lakini hao wanaotaka kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Na ndio maana nimekuambia mpendwa kwamba mabinti wengi wameharibika, vijana wengi wameanguka katika uharibifu, wababa wengi wameanguka katika uharibifu mpendwa, wamama wengi wameanguka katika uharibifu, watumishi wengi wameanguka katika uharibifu huu, wachungaji wengi, au mitume wenu wote, manabii wengi kwa leo, hawa waota ndoto wanaowaombea ninyi kama hamjui kuomba, hawa wote wameanguka katika uharibifu huu mpendwa. Maana amesema wazi kwamba hao wanaotaka kuwa na mali, yani wanaotaka kuwa matajiri. Na wewe uniambie vizuri mpendwa, katika dunia ya leo ni mtu gani ambaye ushawahi kumuona hawazi kuwa na pesa? Yani ambaye ushamsikia kwamba anakwambia mimi nimeridhika na maisha nilionayo, ambaye hujamuona Kila uchao wanakodoa macho kama vyura, wanakimbilia ambao, yani mambo ya dunia ni kama chura anaona maji pale. Wanataka niwe kama Bill Gates, niwe kama Elon Musk. Yani watu ndo mambo ambayo yamejaa akilini mwao, akilini mwao anataka atoboe kwenye maisha. Na ndio maana unaona watu wameandika tu vitabu twingi, oh, jinsi ya kutoboa kwenye maisha, kanuni 10 za kutunza fedha au sijui yani kanuni na taratibu na sheria na nini, haya yote ili kwamba eti wakusaidie wewe kutoboa kwenye maisha. Lakini mpendwa, mimi katika siku ya leo nataka nikwambie wazi kwamba haya yote bila Yesu, haya yote ambayo wanadamu tunayakimbilia, tumeona kwamba ndio mambo ya thamani sana, na kuambia kwamba ni uchafu, ni mavi, ni takataka bila ya Yesu. Najua ulishawahi kusikia hata wahubiri wengine atakwambia kwa wazi wazi kwamba wewe kama huna pesa hauwezi kuheshimika, sauti yako haiwezi kusikika. Mpendwa, na mimi nakwambia huyu ni kama shetani. Mahubiri ya namna hii ni kama ya shetani. Maana utasema wewe mbona unaanza kuna nini watu? Hapana mpendwa, nataka nikueleze wazi, nikwambie wazi uelewe. Maana unaweza kuwa na pesa ukaongea wanadamu wakasikia. Sasa kama Mungu hajasikia, kama Yesu hajapendezwa na sauti yako na matendo yako, wanadamu watakusaidia nini? Wanadamu wapendwa, tuache injili nyingine hizi, injili za utajiri, utajiri. Na ndio maana nimesema watumishi, yani walokole wenyewe wote wameingia kwenye mtego huu na wameharibikiwa vibaya sana. Ni wana majumba mazuri. Angalia vijana wengi siku za leo, yani miaka 5 ya nyuma alikuwa ni masikini wa viwango vya hohehahe, alikuwa hana mbele wala nyuma. Ndani ya mwaka mmoja ameshanunua pikipiki, ameshanunua gari. Anakwambia nimefanya kazi kwa bidii sana. Wewe, shetani siku za leo anajua wazi kwamba mioyo ya wanadamu iko mbali na Mungu. Wanachotaka ni kama hivi mnavyohubiriwa na wahubiri wenu na wachungaji wenu na manabii wenu na mitume wenu, mahubiri au injili za kubarikiwa na kuinuliwa, injili za kitajiri, mali na pesa na utajiri. Kwa hiyo shetani akajua, kwa sababu hawa watu wanataka vitu hivi ambavyo tutakuja kuona kwamba hili ndilo shina au chanzo pekee cha mabaya kila namna. Akasema acha nianze kusupply. Kwa hiyo the devil is supplying, the devil is providing. Kwa hiyo shetani anakupa wewe, anakupa, na watu wataanza kusema oh, wahubiri ambao ni watumbo hawa hawa utajiri ambao ni wanamtumikia shetani bila ya wao kujua. Ndio wanakuambia acheni watumishi kusema kwamba kila mtu aliye tajiri ambaye ametajirika amepata kwa shetani. Hatujasema hivyo, lakini huo mwendo kasi mlionao wa mali na pesa na utajiri, ili kwamba sauti zenu zisikike. Mpendwa, hizo njia sio za kimungu. Mungu ana utaratibu wake, na ukisoma katika neno la Mungu hakuna ambapo amesema kwamba nitakufanya tajiri ndani ya siku moja, au hakuna sema aliyosema kwamba tutafute kwanza utajiri na mambo ya dunia yote na ndipo tuje huku. Maana watu wameishi maisha ya namna hii, wanatafuta kwanza ya dunia, Mungu anamweka hapa pembeni, anamwambia Yesu, nisubirie hapa, wewe utavumilia, acha mimi nikapambane kwenye maisha. Na watumishi wa leo wanawaambia hivyo hivyo, wanasema oh, pigeni kazi, chapeni kazi, leteni matoleo nyumbani mwa Bwana. Nami nishakwambia na leo narudia kwamba Yesu hajaja kufa kwa ajili ya matoleo yako, na ndiyo maana utoe vyote ulivyo navyo. Kama wewe ni mzinzi, kama wewe ni mshirikina, kama wewe ndio mgomvi, kama wewe ni mchonganishi mkubwa hapo kanisani kwenu, hakuna mbingu ya kwako. Wewe ujulikane kwa mchungaji, kwa nabii, kwa mitume, kwa askofu, baba mnayemwita baba yenu, sijui aliwazaazaje huko. Kama hauachi dhambi, mpendwa, nakwambia wazi, hakuna mbingu kwa ajili yako. Yaani hata uwe umejenga hekalu kama vile la Sulemani, ukatoa gharama zote za kukamilisha hekalu hilo, lakini wewe ndio mtenda dhambi mbaya sana. Nakwambia siku ya leo, hakuna mbingu, hakuna mbingu kwa ajili yako. Sasa amesema kwamba hawa wanaotaka, wanaowaza, ambao mawazo yao ni ya utajiri. Na kweli ukiangalia watu wengi mpaka wameacha kwenda kanisani kwa sababu ya shina hili la mabaya yote ya kila aina na kila namna. Maana watumishi wamewakandamiza na kuwagandamiza watu wakiomba matoleo, yani matoleo, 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 every time, all the time, mpaka watu wanafikia muda wanakwazika. Halafu hawa wahubiri matapeli wanasema mnakwazikaje kwa shetani, mbona mnatoa? Sasa aliyekwambia sisi tulio kwa Mungu ni kwa shetani. Mungu hajataka matoleo wapendwa. Mungu hajataka matoleo. Waulize wachungaji wenu, hivi Yesu alikuja kufa kwa ajili ya matoleo au alikufa kwa ajili ya wewe? Wewe binafsi, wewe sio masadaka. Wahubiri, acheni watu watoe kadri ya wokovu walionao, wokovu waliopokea. Maana aliyempokea Yesu Kristo anamjua Yesu, haambiwi toa, anaongozwa na Roho Mtakatifu kutenda na kufanya. Sasa huko Amerika huko wameanza kuweka na utaratibu, mabahasha na jina lako wanaweka na namba, eti ni kwa ajili ya tax return. Acheni mambo haya, acheni wapendwa, maana neno la Mungu limetuambia wazi kwamba watu hawa hawatakao kuwa na mali, amesema huanguka katika majaribu na tanzi. Amesema wazi mpendwa, Mungu anakuambia wazi kwamba wanaotaka hawa watu, hawa mitume, hawa manabii, wawe walokole, wawe wachungaji wao, wawe nani, yani neno la Mungu linatuambia wazi, you want to become rich, mnataka kuwa matajiri, kuwa na mali na pesa nyingi, eti sauti zenu zisikike. Anakwambia watu hawa wanaishia kwenye majaribu na tanzi Aina mitego ya maovu shetani, mnanaswa kule. Sasa watu wataanza kuniambia, kwa hiyo mimi nataka niishi maisha ya mabaya, niwe fukara nini, niwe ombaomba. We, Mungu mpendwa hajashindwa kutunza wewe. Tatizo unataka kumsaidia Mungu wewe, na wanadamu wengi ndivyo walivyo. Unajua, na elimu hizi zimetuchanganya kweli kweli. Wanadamu walishaona kwamba Mungu hawezi, Yesu huyu hawezi. Nyimbo za zamani zilikuwa zinasema kwamba Yesu ni muweza, yaani hakuna asiyoliweza, ni muweza wa yote. Lakini siku hizi za leo watuletee reggae music, wakuletee midundo yote, nyimbo za ajabu ajabu za kukwambia ruka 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 ruka. Sasa unaruka vipi? Tumekuwa ni vyura au tunaruka ruka nini? Ruka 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 hivi. Najua na mambo mengine ni ya ajabu ajabu, mpendwa. Sasa nasema watu hawa ambao mawazo yao, akili zao tu zimefocus kwenye mali na utajiri. Anasema mpendwa, sio maneno yangu, amesema hawa huanguka katika majaribu na tanzi pale mnanaswa na shetani. Na akasema kwamba na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Nikwambie wazi mpendwa kwamba katika dunia ya leo hakuna kitu ambacho kimewafanya watu kumuasi Mungu au akwenda mbali na Yesu zaidi ya pesa. Au pesa ndio kimekuwa chanzo kikubwa cha watu na pesa au tajiri au mali tuseme, imekuwa mpendwa ndicho chanzo kikubwa cha watu kwenda mbali na Mungu. Na ndio maana unaangalia hata watumishi, yani wanasema leteni, leteni. Unajiuliza, hivi hiyo ndio kazi ambayo Bwana Yesu amewaitia kweli? Kwamba tuambie tulete, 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 bring, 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 bring all the time. Wanawaambia leteni, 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 leteni until when? Yani mpaka mtakapobaki na yani mnabaki hamna chochote, vyote wamepeleka, wana kila kitu. Unakuta ana ma private jet, mtu ana helicopter, wana ndege za kibinafsi. Anakwambia Mungu ndo amenibariki, amenifanya hivi kwa kuwa mimi ni mtu mkubwa. Jambazi wewe, shetani! Watu wanakufa, waumini wako wanakufa kwa njaa, unasema Mungu ndo amekuinua, yani uwe juu yao, uonekane wewe ni bora, umebarikiwa, kwamba ndio utumishi wa kweli. Acheni mambo haya. Watu wengi siku za leo wako Freemason. Wao wanadhani kwamba hawajulikani, hawezi kujua. Unajua na watumishi wengi wa leo ni wapagani kweli. Pesa za shetani wanapokea, wanakwambia tunazitakasa. Umeanza kutakasa ya shetani. Ndio maana unakuta mwisho wa siku wameanguka na wenyewe hawajui, haujakaa kiroho. Wewe unafikiri ya shetani unagusa tu unatakasa. Wapi ulisoma ukaona Yesu alikuwa anapokea na shetani? Tueleze mpendwa, alipokuambia ya shetani mwa mnachukua, mwekubali kabisa. Wao unajua mtu wanasema huyu yuko huku, lakini unasema hatuna ushahidi. Sisi tunaona tu amebarikiwa, Mungu amemuinua. Mtumishi umebarikiwa, Mungu amekuinua, una pesa. Acha huo shetani.
Acha huo shetani. Katika ulimwengu wa kiroho lazima utamjua mtu ambaye ana mafanikio ambayo yamemletea uharibifu na upotevu, utajua tu. Lakini sasa kama hauna roho wa Mungu, au utaona Mungu amebariki mtu, utaona kama mtu amebarikiwa, Mungu amembariki, na kipindi huyo amebarikiwa na shetani, na shetani. Sasa mpendwa, nataka nikuulize wewe hapo ulipo unawaza nini siku zote? Au ninyi mnapoenda kanisani kuomba wanasema mahitaji, wewe huwa unatoa hitaji gani? Baada ya kusema Mungu nisaidie kabla sijatoweka hapa duniani, angalau nilete hata watu 10 kwa Yesu, ili kwamba huu ndio utajiri nitakao kuta mbinguni. Kama ulikuwa haujui, leta hata wahubirie hata watu 5 4 wampokee Yesu Kristo, wamkabidhi maisha yao. Huu ndio utajiri wanasema hazina ambayo haiwezi kuharibiwa. Lakini hizi pesa mpendwa zinaharibiwa, maana mnamtolea nabii wenu, anaanza kufanya umalaya na watu na hao waumini wake hao anawahonga hizo pesa zako. Wachungaji wengi wako hivyo hivyo, wanazini. Na Biblia imetuambia wazi, maandiko matakatifu, kwamba mwikimbie zinaa, lakini watu hawa wanafanya na kutenda wanavyopenda. Wewe mpendwa hapa ulipo, huo utajiri ambao umeupata from nowhere, umetumia njia gani? Kama sio sahihi, na kuambia kwamba shetani hachezi na mwanadamu yeyote. Wewe unajua maagano uliyoyafanya na shetani. Pendwa, hautasalimika, hautasalimika kamwe. Neno la Mungu limetuambia wazi, watakao kuwa na mali na pesa, wale wenye tamaa na kiu ya kuwa matajiri. Neno la Mungu linatuambia wazi kwamba hawa wanaanguka katika majaribu na tanzi na tamaa za kila aina, za aina mbalimbali. Ndio neno la Mungu linasema mpendwa, ambazo hazina maana, na mwisho wake tamaa hizo, majaribu hayo na tanzi hizo, anasema huwadhuru watu hawa, na wanaishia kwenye upotevu na uharibifu. Wewe unaweza kuona, oh, shetani ameniinua kweli, na unadhani kwamba nobody knows, hakuna ajuae siri yako, ni kati ya wewe na shetani. Aliyekwambia shetani anakutunzia siri ni nani? Ataanza kuua ndugu zako, awafyeki kweli, auwe na mama yako na baba yako. Wewe unajua sadaka unazomtolea shetani. Familia nyingi siku za leo watu wanakufa ovyo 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 kwa sababu ya wewe na mali na tamaa, tamaa hizi za utajiri. Watu wengi wanashindwa kumtukuza Yesu Kristo, wanashindwa kuomba. Anaamka tu anakimbia kama mbuzi, anakwambia anapambana maisha. Utaishia wapi? Sisi ni wasafiri mpendwa, we are passengers. Hauna muda mwingi wa kuishi duniani. Yaani wewe uwe na miaka 2, uwe na miaka 0, uwe na miaka 50, anytime maisha yako yanatoweka. Yaani usione kwamba mimi nina miaka 30, nina miaka 21, kwamba bado nina miaka ya kuishi mpaka 50. Aliyekwambia utafika huko ni nani? Eti Mungu aniahidi sijui nani? We, hakuna guarantee. Uwe umeokoka, uwe haujaokoka. Hiyo ni siri ya Mungu. Alituambia wazi Yesu Kristo kwamba tuwe tayari, maana hakuna aijuae siku ile na saa ile. Kwa hiyo nabii wako hawezi kukupa confidence ya kwamba wewe utaishi mpaka miaka 50 kutoka 20. Haiwezekani.
Anayejua ni yeye, mwamuzi wa mwisho ni yeye. Na Mungu hahitaji mwanadamu yeyote kumsaidia to make a decision au kufanya maamuzi. Akisema amesema, akitenda Mungu ametenda. Na ndio maana Mungu akikubariki watu watajua huyu ni Mungu. Sasa watu dunia ya leo, watumishi wa mishahara hawa wanaotumikia tumbo zao, ambao Mungu wao ni matumbo, yani hawatofautishi aliyebarikiwa na Mungu na aliyebarikiwa na shetani, wanakwambia vyote vinatoka kwa Mungu. Unaona walivyo hao watu, mwakimbie. Na ndio wale wanaokuja kuwanywesha mafuta au wanawapa maji eti ukanyunyizia kwenye biashara yako. Yani huyu mtu wa namna hii hana tofauti na mganga wa kienyeji. Sasa mpendwa ndugu yangu, wewe unayetazama, wewe unayesikiliza ujumbe wa leo, napenda nikuulize wewe hapo ulipo, unataka nini katika maisha haya? Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ukose usingizi? Unalala macho wazi. Labda jirani yako ni tajiri kweli, au ni mfanyakazi wa serikali, na unajua hii yote ni mitego ya mwovu shetani ya kuwafanya watu wawe mbali na Yesu Kristo. Najua ulishawahi kusikia watu, hasa ukiwa katika nchi hizi za Ulaya, Amerika huku, ambapo watu ni watumwa wa kazi. Anakwambia yani kazi yani ndo namba kitu cha kwanza kwenye maisha. Anakwambia siwezi kufanya mchezo na kazi yangu, maana kazi nikiachishwa kazi nimekufa mimi. Hii ni huzuni. Na wewe umekaa Afrika, una shamba lako mahekari, unakodoa macho eti mzungu akuletee misaada. Atashindwaje kuletea ushoga? Watashindwaje kuleta ushoga Afrika? Yaani wewe una maheka na mahektari hapo, unakodoa macho, mvua zinanyesha, mito ipo, na serikali inawaambia eti a climate change, msikate miti, acheni watu msilime hata kulima. We mnafuata maelekezo ya mzungu tu, alafu wanaambia tutawapa misaada. We, huu ni utumwa wa akili na fikra za mwanadamu. Wewe akusaidieje? Na we baba wa familia umekodoa macho tu, na hawa wazungu wanatutesa, watusaidie vya kutosha. Ufa wewe, kufa wakusaidie wewe. Mtu mwenye mikono miwili, hauna ulemavu wowote, unashindwa kufanya kazi, alafu wewe ndio unalala umekodoa macho eti nataka niwe tajiri, na hauna utajiri. Alafu mnaenda kwa manabii matapeli, mashetani, wanaanza kuwatabiria, naona mtu hapa anainuliwa, oh, naona Mungu anatenda, ulikuwa masikini, Mungu ananionyesha, aleta sasa, toa. Unaona, yani wewe umpe kwanza, kwa kuwa ninyi ni wapumbavu na wajinga wa mambo katika mambo ya kiroho. Mnaona tayari hapa Mungu anatenda bila wewe kujishughulisha. Shetani atawapa kweli. Ndivyo ilivyo. Ukitaka vya bure anatoa shetani. Mwanzoni anakuonyesha ni vya bure, baadaye utaweka mkataba na yeye, maagano na yeye, contract, covenant na mwovu shetani. Amesema wazi, wa hawa watakao kuwa na mali. Wewe angalia vijana wa leo, macho masikio wamesimamishwa, wamekodoa macho, anawaza tu tajiri tajiri. Utaniambia kwa hiyo mimi nisijishughulishe wala nisiwekeze? Of course we need to do those things, lakini Yesu, wekeza kwa Yesu kwanza. Kwa Yesu mpendwa, wewe unamaliza hata wiki hauombi, wiki inaisha hauombi, au hata ukiomba unasema Baba niinue na mimi nipate pesa kazini, wanipe promotion. Wajinga hawa wanadamu siku za leo wana value Au wanathamini kazi walizonazo more than they value our Lord and Savior Jesus Christ. Yani wanavyothamini kazi zao ni zaidi ya vile wanavyomchukulia Yesu na yale Yesu anaweza kuwatendea. Na ndio maisha mnayoyaishi wapendwa, maisha mnayoyaishi. Japo wewe unaenda kanisani, wamekufundisha kwa miaka mingi kwamba utoe toe tu, kwamba yani ukitoa ndipo utabarikiwa, kwamba usipotoa hakuna baraka. Wewe kwa hiyo watu wameishi kwa huzuni, wanasema Mungu huyu nimemtolea matoleo yote na michango yote na sadaka zote, lakini mpaka sasa hajanifanyia chochote. Yaani mimi hivyo haya mambo nitayaacha, nitayaacha. Watu wanamnung'unikia Mungu, watu wanaanza kumlalamikia Mungu. Mtu anaishi au mlokole anaishi kwa huzuni, akisema Mungu hajamsikia. Kumbe wewe unayoyataka ni ya kwako binafsi, ni mapenzi yako, ni malengo yako, yani ni mambo ambayo unataka ya kufaidi wewe, ya kunufaisha wewe. Na Mungu anakutizama anasema, mjinga huyu, huyu na mhubiri wako, injili yake ni ya namna hiyo ya kutoa toa. Sasa mpendwa, tusome mstari huyo wa 10. Anasema hivi, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Amesema shina moja la mabaya excuse me, amesema shina la mabaya au shina moja, chanzo kimoja cha mabaya ya kila namna, amesema ni kupenda fedha au pesa. Na wewe uniambie, mtu unaona jinsi alivyo, hali ngumu, anakuja na kusema, anasema naomba nisaidie kama na chochote, na wewe zimejaa mfukoni, unamwambia yani hapa sina chochote. Akaunti yako ya benki imejaa. Kupenda pesa. Watu wanaua wazazi wao kupenda pesa. Watu wamekuwa ni greedy sana eh. Watu ambao yani hawezi kutoa chochote au kusaidia wengine kwa moyo wa upendo, kuwaonyesha upendo wa kimungu. Anasema I have nothing. Anakwambia yani hapa ulipo, hapa nilipo, anasema hapa unaponiona, yani hivi unavyoniona ndivyo nilivyo. Sasa na macho yako hayawezi kuona kwenye suruali yake amebeba kiasi gani, au macho yako hayawezi kuona akaunti yake na kiasi gani, lakini yeye anakuaminisha kwamba hana chochote. Kwa hiyo akasema kupenda pesa nimekuwa ndio chanzo au shina moja la mabaya ya kila namna. Wazazi wanawaua watoto wao, wanawatoa makafara ili wapate pesa. Haya yapo mpendwa, mabinti wanajiuza mitaani wapate pesa. Kabinti au tumabinti twa leo Kanataka kuolewa, kanasema mimi nilivyo nataka mwanaume mwenye pesa, yani mimi siwezi kulima. Aha, hawa ndio wanategemea mishahara kutoka kwa wazungu hawa. Sitaki, yani nataka mwanaume mwenye nazo. Anaolewa, anakuta ni baba liko Freemason. Wewe mnaishi miaka miwili, mwaka wa tatu anakutoa sadaka, umetoweka, umeisha. Na kibaya alikuunganisha na vyama vyao vya kishetani bila wewe kujua, na umepoteza nafsi yako mpendwa. Maana dunia ya leo, wewe kila mtu anawaza utajiri. Hata maana kama nilivyosema, hata wahubiri wenu wanaambia, yani ukiwa na pesa ndio watu watasikia wewe. Ukiwa na Yesu, nakwambia, ukiwa na Yesu utaongea, kila mtu atasikia, wapende wapende wasipende. Maana mpendwa, ukiwa na Yesu hata miti hata vitu visivyo na uhai vitasikia. Lakini wewe ukiwa na pesa hauwezi kuzuia kifo. Mtu akiwa na Yesu anazuia kila kitu. Sasa watu wanaletea injili za upagani na ushetani, eti kama hauna pesa hauwezi kusikika. Tafuta pesa uheshimike. Yesu ambaye anaheshimiwa na mamilioni, anafuatwa na mamilioni ya watu mpaka siku ya leo, alikuwa nazo pesa ngapi? Alikuwa nazo ngapi? Wewe utasema alikuwa mwana wa Mungu. Sasa wewe ukimtumikia au ukimwamini Yesu Kristo na ukamkabidhi maisha, unafanyika kuwa mwana wa nani? Mtoto wa nani? Au wewe ni mtoto wa nyoka? Acheni injili za upagani, mahubiri ya namna ya kila namna. Eti ni watumishi wakubwa wanajulikana, wanaenda mataifa yote kuanzia Kenya, Tanzania, Uganda, au waende Rwanda, Burundi, DRC mpaka Nigeria, na huko ndo wanaenda Waafrika wengi, watumishi wa Kiafrika. Eti wameenda Nigeria kupata upako. Nawaambia siku ya leo kwamba Mungu hayupo Nigeria, upako hauko Nigeria, wala sio United States of America Marekani, wala sio Uingereza. Upate digrii yako, shahada zako Marekani, Ufaransa, Uholanzi, Urusi, China. Pandwa, huko hakuna Mungu. Mungu yuko kila mahala na kila sehemu. Wewe uwe tajiri, uwe umesoma, uwe haujasoma. Hallelujah, glory. Glory to God. Hallelujah. Mpendwa, acheni haya ama kanuni fulani fulani. Mungu anaweza kuinua hata hujui kusoma, akakufundisha kusoma, akakuwekea Biblia yote kichwani, ukaanza kutwanga injili, injili ambayo inawaleta mamilioni kwa Yesu na sio mamilioni katika dini. Maana siku za leo tunaleta mamilioni kwenye dini na sio kwa Yesu. Ndivyo, usinikodolee macho, acha kuniangalia kama husikii nasemaje. Nimesema hivi, siku za leo watumishi wengi hawaleti mamilioni kwa Yesu, wanaleta mamilioni katika dini, kanisa lao liongezeke, limultiply. Maana watu siku za leo wamepumbazika, wanadhani kwamba kanisa kuongezeka upata watu wengi, eti ndo ufalme wa Mungu unaongezeka. Hapana, watu kujua kwamba ufalme wa Mungu unaongezeka ni pale tunapoona watu wao wameamka kiroho. Sasa kanisa limejaa, hakuna hata naye nena kwa lugha, no one speaks in tongues. Watu wote wamevaa mwili kweli, afu unaniambia eti ufalme wa Mungu unaongezeka. Ufalme wa Mungu unaongezeka? Dini ndio limeongezeka, limepata wafuasi, wafuasi wa dini, wafuasi wa kanisa, sio wafuasi wa Yesu. Maana watumishi wengi hawaambii kwamba wapendwa, sisi hatuhubiri kwamba mtufuate wa sisi. Na ndio maana watu unaona leo wanajiita mimi ndio mama wako wa kiroho.
Oh, mama yangu wa kiroho, mzee wangu wa kiroho, baba yangu wa kiroho, wewe wapendwa, mimi naposema hivi usinielewe vibaya. Sisemi kwamba tusiwape heshima hawa ambao wanamtumikia Mungu wa kweli, na anayetumikia Mungu wa kweli hata kubali mpe heshima, maheshima ya kipumbavu pumbavu haya, maana najua huu unakuwa ni mtego mbaya sana wa mwovu shetani, unasababisha anguko la watu wengi. Maana kishaambiwa baba wa kiroho anagangamara, yani unakuta anaonga, anavimba. Ni kama ile nani wanatengeneza maandazi, ukiweka ile nani ya kufanya vivimbe vile, ile yeast ile. Kwa hiyo utakuta chote kimevimba hivyo, na wao sasa anajiona hivyo hivyo kwamba ana uzito mwingi sana. Heshima hizi hey, ndivyo ilivyo mpendwa, wanajiona wao bora kuliko wengine. Na kipindi neno la Mungu linatuambia wazi kwamba katika ufalme wa Mungu sote tuko sawa sawa, mpendwa. Kwa hiyo hata kama umepewa nafasi ya kuongoza watu, usiwaambie wao kwamba wewe ndio kichwa. Shaona watumishi au maaskofu amekaa kule, anawaambia natoa utaratibu wa kanisa, maombi fanyeni hivi. We, shetani atawatwanga kweli kweli. Wakristo ambao umezoea kula sana, eti unaelekezwa uombe hivi, eti iwe kuomba kwa zamu. Zamu gani? Hakuna naye kuombea wewe, omba mwenyewe 24/7. Usikubali siku iishe bila ya wewe kuomba. Omba ukiongozwa na Roho Mtakatifu, ongozwa na Roho Mtakatifu mpendwa. Sasa amesema hapa kwamba watu wengi wameasi hata imani ya kweli, wakaingia kwenye imani zingine. Imani ya kweli watu wengi wameiacha kwa sababu ya utajiri, kwa sababu ya kupenda fedha. Na kwambia fedha ilivyo mbaya. Angalia hata Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu akamuuza pesa ndogo. Mwisho wa siku akafanyaje? Akajining'iniza huko juu. Kwa hiyo na wewe hiyo tamaa yako ya pesa, ya fedha, mpendwa, inakupeleka pabaya. Amesema wengi wanaishia kwenye uharibifu na upotevu kwa sababu ya tamaa hizi zisizo tamaa ambazo au zisizo na maana. Tamaa, wewe unajua tamaa ulionayo, tamaa ya pesa, hakuwa na mali, uwe tajiri, uonekane bosi. Wewe nenda mwambie Mungu aende na wewe, maana watu wengi utakuja kuelewa ujumbe huu vibaya. Eti nakwambia wewe usibarikiwe. Hapana mpendwa, lakini nenda na Yesu. Yesu atangulie. Akitangulia yeye hautaharibikiwa. Lakini usipoenda na Yesu, usipomtanguliza Yesu, usipomshirikisha Yesu vizuri, na ukamwambia kwamba unajua Yesu aliyotufundisha kuomba, alituambia tumwambie Mungu, sio mapenzi yetu, ila mapenzi ya Mungu. Watu wengi kwenye maisha yenu mnataka mapenzi yenu yafanyike na sio mapenzi ya Mungu. Na ndio maana shetani anajibadilisha kuwa mwana wa nuru, anakuja anakudanganya wewe, unaona kwamba huyu ni Mungu. Na ndio maana watu wengi siku za leo naambia mimi nimeona Mungu, Mungu ameongea na mimi, na kumbe ni shetani. Shetani, shetani mpendwa. Sasa ujumbe wa leo umekuja wewe kukuonya wewe unayetaka kuwa na mali na pesa na fedha na utajiri wa kila aina, yani uwe mtu mkubwa ukiamini kwamba ndo utapata heshima, ndo utaheshimiwa na watu wote, ukisema watasikia. Nakwambia hivi, watu wanaweza kusikia, lakini nataka nikwambie wazi kwamba hiyo haikupi mpendwa kibali mbele za Mungu, na pesa kamwe haiwezi kukupa kibali mbele za Mungu. Na ndio maana nasema kwamba matoleo yenu, namaanisha sadaka, vikumi, michango na takataka zote hizo haviwapi kibali mbele za Mungu. Jambo pekee ambalo litakupa kibali mbele za Mungu, mpendwa, ni kuishi maisha matakatifu na kuwa na kukaa ndani ya Yesu Kristo, ili kwamba wewe uwe nuru. Epukana na matendo maovu, maana kwa sababu ya pesa ya watu kuwa matajiri na watu wenye sauti za kusikika, eti watu wenye heshima, unakuta mtu anaongea uongo, anasema uongo, anafanya biashara haramu za magendo na nini, kwa sababu ya tamaa hii ya fedha. Mtu kabisa anakwambia wewe kazini weka urokole pembeni, kwenye biashara anakwambia weka urokole pembeni. Wanasema hivyo. Na huyu ukienda kanisani utamkuta amekaa viti vya mbele, ndio mzee wa kanisa, ndiye mchungaji mtarajiwa, ndiye anayeimba kwaya, kiongozi wa kwaya, anakwambia kwenye biashara weka Mungu pembeni. Wanadamu hawa, tamaa. Amesema wanaanguka katika majaribu na tanzi. Shetani amewanasa wengi wengi, hata wewe nakwambia hadharani kwamba utajiri huo ulio nao ni uharibifu na upotevu, unaenda kuangamia mpendwa. Wewe mwenyewe ndio unajua, unadhani kwamba ni siri, lakini sasa katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kiroho umefanya ushirikina kupata huo utajiri nao. Na ndio maana uache hata kupeleka sadaka kanisani, acha maisha ya shetani hayo. Pendwa, hakuna ambalo Mungu halioni katika maisha yako. Yaliyofichwa kwetu katika macho haya ya damu na nyama, pendwa, hayajafichwa katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho. Na watumishi, anzeni kukemea dhambi. Dhambi wapendwa, acheni kuwahubiria watu matoleo na kuwafariji eti wawe maaskari na makomando, wawe na nini sijui, au kuambia kwamba wamependeza eti tunawatia moyo. Watieje moyo hawa watenda dhambi wakubwa sana hao, washirikina waliopindukia kanisa. Mna wanaume au vijana watano ambao wao wanajionyesha kwamba wanatoa zaidi ya watu wengine, na kumbe hawa hawa ndio mafreemason, hawa hawa ndio washirikina wakubwa sana. Halafu nakuta sasa mchungaji anawapa vyeo mbele. Dhambi, wameficha dhambi, wamekalia dhambi za kila aina, eti kwa kuwa tu wanatoa sadaka, wametoa matoleo. Tamaa mpendwa, majaribu, watumishi wengi wameangukia hapa. Sasa na wewe nakupa nafasi ya leo kwamba ujichunguze, ufanye tathmini ya utumishi wako, ya wokovu wako, maisha yako ya urokole hayo unayoishi. Maana watu wengi tumekodolea tu au kupata pesa, angalia fulani, oh, na fulani ana hivi, angalia na nyumba nzuri, angalia nini, amevaa hivi, mambo kama haya, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, mpaka tunasahau yale Mungu ametuwekea hazina, baraka, urithi tulionao katika ufalme wa Mungu.
Pendwa, unaweza kuwa na vyote hapa duniani, lakini kama hauna Yesu, nakwambia kwa mara nyingine kwamba hiyo ni hasara kubwa kuliko hasara zote zote zote. Maana haya mambo ya duniani haya, utajiri na pesa na mali, haya yote ni mavi kama hauna Yesu, kama hauna Yesu. Kwa hiyo mpendwa, wakati ni sasa wewe ujitoe katika mtego huu wa shetani, tanzi za mwovu shetani, majaribu, toka kwenye uharibifu mpendwa, achana na tamaa hizo, acha mpendwa kupenda fedha kuliko Yesu Kristo. Watu wengi siku za leo unaweza kuwauliza kati ya Yesu na kukupa dola bilioni 1 unachagua nini? Na amini walokole wengi hapa mlipo mtasema nitachagua bilioni. Hata ukiwa ni mkataba au maagano unaweka na shetani, utajidanganya kwamba utapokea hizo pesa halafu utamkataa shetani, na wakati umeweka maagano na yeye. Pendwa, Yesu ni zaidi ya vyote, na kutangazia leo kwamba Yesu ni zaidi ya vyote. Hakuna chochote na hakuna yeyote awezaye kuchukua nafasi ya Yesu ndani ya maisha ya mtu aliyeokoka na akajua thamani ya wokovu alionao na kile Yesu alifanya kwa ajili yake. Maana alilipa gharama aliyotoa kwa ajili yako wewe mpendwa ni zaidi ya vitu vyote vyote. Maana ilimgharimu uhai wake ili kwamba akupate wewe. Sio pesa unazozitoa ambazo wahubiri wenu wanaambia toweni, toweni tu zile, akuleni na vya shetani mtakula tu mpaka muchanganyikiwe. Sasa mpendwa, niamini kwamba umejua siri moja ambayo imekuwa inakutesa katika maisha. Asiri hii ambayo ilikuwa wewe kutaka kuwa na mali na pesa, kuwa tajiri mkubwa, maana wamekudanganya hawa watu. Pendwa, mtafute kwanza Yesu Kristo, kama neno la Mungu linavyotuambia wazi kwamba autafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine atakuzidishia yeye kadiri ya mapenzi yake. Na ndio maana wewe kama umeokoka, Mungu hamlazimishi, oh, leo nimelala njaa na Mungu kweli ananitesa. Hapana, anatenda yeye kadiri ya mapenzi yake, atakubariki yeye kadiri yapendavyo. Mpendwa, sasa acha kukimbilia dunia, amkimbilie Yesu, amtafute Yesu Kristo kwa hali zote, kwa hali na mali, pendwa, kwa gharama zote, gharama zote. Usikubali chochote, maana neno la Mungu limesema kwamba wengi kwa sababu ya tamaa ya fedha, amesema wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Watu wengi siku za leo wanateseka, wanahangaika, pendwa, wanaishi maisha ya ajabu ajabu kama misukure misukure hivi, kwa sababu ya tu pesa. Eti shetani amewabariki, anawawekea masharti au masharti ya kufuata kwamba hautavaa viatu usiku au tembea fanya hivi, mambo ya kishirikina na kishetani. Wewe unamuona na pesa asubuhi, mchana anaonekana ni mwanadamu, usiku anabadilika na kuwa shetani. Watu wengi wameuza nafsi zao kwa shetani ili kwamba wapate utajiri, na hawa hawa ndio wale ambao wamekuwa wanasikia mahubiri ya hawa watumishi wanaowaambia tafuta pesa uheshimike, tafuta wewe kama hauna Yesu, heshima ya mwanadamu mpendwa haikupeleki popote. Julikana mbinguni, julikana kwa Yesu, mbingu zikutambue. Ukipita au utembee na majeshi ya mbinguni. Ndiyo mpendwa, maana unajua watu wahubiri wengi leo wanadanganya kwamba mpate urithi wenu hapa duniani na mbinguni usiwe na chochote. Maana wengi mnataka mambo kama haya, yani upate urithi hapa duniani, lakini mbinguni hakuna chochote whatsoever.
You have nothing whatsoever in heaven. Urithi wako ni hapa duniani. Sasa mpendwa, wewe ndio utachagua. Hangaika, farakana na imani, mkataa Yesu Kristo, alafu shetani akushughulikie. Maana ukishatoka nje ya mipaka ya ufalme wa Mungu unaingia kwenye ufalme mwingine, na ufalme huo ni wa giza. Shetani atakuonyesha, atakuvuruga, atakuchanganya wewe, atakunywesha maji ya upako, mafuta ya upako, akuuzie chumvi za upako, haya yote ya kishirikina. Lakini ukiwa kwa Yesu unapokea vilivyo bora kabisa, mpendwa. Sasa ndugu, wewe ndio utaamua siku ya leo. Siri umejua kwa nini umekuwa unateseka na kuhangaika, ni kwa sababu ya tamaa hiyo. Sasa acha, mtafute Yesu na umkabidhi maisha yako. Acha maisha ya dhambi mpendwa, usikubali tamaa ya pesa kuingia kati, akuingilia kati ya uhusiano wako na Yesu. Mpendwa, hakuna chochote, hakuna chochote, usikubali hata siku moja. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya. Pia wape ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba na wao wasiishi maisha ya kuteseka kwa sababu ya tamaa hii. Mpendwa, nakubariki sasa na hata milele katika jina la Yesu Kristo. Amina.